Watu wanaotoka Simba kuhamia Yanga, sawa, kama ulivyosema kuna kwaga na mbilinge nyingi kweli yani, ushanifahamu eh?
Mm. Mm.
Na kipindi kile cha kuhama kile, simu zinakuwa hazipatikani, home mtu anakuwa aishi nyumba anaishi kila siku, ukienda umuoni, sawa eh?
Mm. Mm.
Alafu baadaye huko ndio inakuwa hali ya kawaida anaonekana. Kuna mtu hapa juzi juzi, tusitaje jina lake, watu wanaojua mpira watamjua tunamzungumzia nani, mpaka jezi zake zilikuwa zinachomwa moto, utakuwa umeziona jezi.
Mm. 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 Nilikuwa sipo mimi.
Alikuwa
Kwenye YouTube angalia bwana,
kuona kaona, lakini alikuwa Burundi.
Mimi siangalii, sijaangalia.
unaanua jamvi jirani hiyo.
Sijaangalia hiyo, sijaangalia mimi, sijaangalia.
Hujaangalia? Eh bana, ingia basi hapa tumuonyeshe mara moja basi.
Mm.
Ingia. Zipo bwana, watu wanachoma jezi bwana. Chachalito ingia bwana. Onyesha Chachalito, si ipo huyo sijaangalia. Maana Tambwe simu yake ya tochi, sasa mambo haya haoni. Wewe una smartphone usione Tambwe. Kweli.
Sijaingia lakini wala sijaangalia.
Tuna Chachalito anaingia na kuonyesha. Maana Chachalito na yeye sababu namna gani anaweza, si huyu namna gani? Kwa hiyo kuna mtu namjua kwa nyekundu, nyekundu ataingia hapa ataionyesha ile jezi inavyochomwa.
Ah.
Unalizungumzaje ile tukio kwamba la watu wanachoma mpaka jezi yani?
Unajua kwanza inaonyesha kwanza, ngoja sijaiona, lakini inaonyesha kama au mashabiki walikuwaga na mapenzi sana huyo mtu.
Hujaliona wewe, lizungumzia pamoja, hujaliona.
Sasa huyo mtu akawa nasemaje mkiswahili,
Akawasaliti.
ni kama kusaliti, akawasaliti. Yaani kutokana na jinsi walikuwa wanampenda. Alafu kusikia tukio eti anaenda kwa wapinzani tu, tuseme ukweli, anaenda kwa wapinzani kule, aenda Simba.
Kama vile wewe ulivyoenda Yanga yani. Maana naye mmoja, na wewe ni mmoja wapo wa matukio kama hayo.
Viko tofauti hivyo, vya kwangu na ya ule iko tofauti.
Au sasa huyu sawa aliachwa, lakini huyu aliachwa ni zengwe la viongozi. Mshabiki wa Simba ujue kama alivyosema yeye mwenyewe, haelewi kama huyu ameachwa au amefukuzwa au ameuzwa. Sababu mashabiki si wanaga amri. Wao wanakuta matukio yametokea.
Hamna, wengi wanajua nimeachwa, unajua?
Kwa hiyo mashabiki ujue bado wanampenda kweli kweli.
Wengi wao wanajua nimeachwa, lakini
Wengi waliamini,
Yaani mimi nachotaka kukwambia huyu Tambwe hata akienda pale klabu ya Simba yani wanampokea.
mimi nilikuwa sijamaliza hata mkataba.
Hiyo hiyo jezi inachomwa.
sio hiyo.
Yaani ana ugomvi.
Sio.
Tambwe ana ugomvi na mashabiki hata kidogo.
Hamna kabisa.
Sawa, ndo ninachosema kwamba tukio lililotokea nani hilo alilozungumzia, hata yeye alitoka Simba kwenda Yanga ni the same kwa mashabiki kwamba wao wanaichukulia vile vile tu. Sababu mashabiki hao wanaolijua Simba ni viongozi, yani
Ugomvi
Sasa ngoja nikuulize, kwa nini hujachoma jezi yangu mimi?
Wakati
kwa sababu ujue kwa sababu kuna question hawaelewi.
Asi nimetoka Simba naenda Yanga. Kwa nini hujachoma?
mimi
Huyu je ajechome jezi hajachomwa.
labda nizungumzie situation.
Hawaelewi. Yani hawaelewi Tambwe kaendaje Yanga.
Yaani mimi nafikiri wale viongozi wa Simba waliwaaminisha kabisa wakati Tambwe anaondoka ilikuwa kama wakati mwafaka kuondoka.
Leo ndo kasema hapa
Yaani kwamba wao waliona kama vile Tambwe tayari amekushamalizika. Viongozi waliwafanya washabiki
amemalizika mfungaji bora.
Sikiliza, sikiliza nikwambie.
waamini hivyo. Wao ndio viongozi ndio
Lakini Tambwe aliondoka
Sorry
wali
usiku dirisha linafungwa ndo kaachwa unajua.
kidogo, unajua? Angalia, sikiliza.
Au nyewe ndio situation labda hujaelezea kuelezea hadi mwisho.
Wewe bana, issue yote wewe usiongee hizo issue nani bana wewe.
Mimi Simba ilikuwa niachwe
Wewe ukikata damu ya njano kabisa wewe.
Saa 6 usiku unafungwa.
usajili mkuu wa kwa hiyo ni mara ya pili. Ilikuwa niachwe usajili mkuu.
He!
Ndio nakwambia sasa.
Kumbe ile mara ya mwanzo umepenya penya tu.
Mara ya kwanza ile usajili mkuu ule ndio itakiwa niachwe mimi. Sasa mashabiki wakasikia, wakasema haiwezekani aje mtamfukuza mfungaji bora.
Ehe.
Wakasema kama mtaki tuwachomee nyumba, mfukuzeni huyo mtu.
yeah.
Nasikia hata klabuni kule walienda kabisa, wengi. Ni sisi tulikuwa Zanzibar kule. Wako nipigia tu simu wananiambia ni hivi na hivi na hivi na hivi. Unaona? Ndio wakafanya nini? Wakatulia kwanza viongozi. Ila wakaniweka usajili mdogo sasa.
Kwa hiyo ulipenya. Yaani ilikuwa kumbe bahari inaisha ndani iliyopita.
Ndio hivyo ikapita.